Zungumzwa hapa. Kuna hoja ya Wizara ya Fedha ambayo ni bajeti yetu ya jumla, na kuna hoja ya Wizara ya Mipango pamoja na Uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu muda wetu ni mchache, niepuke kushukuru kwa watu wengi sana ambao wataconsume muda wangu, lakini kwa aliyefanya jambo zuri kila mtu namshukuru kwa namna yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitafakari sana kwamba kwa nini nchi za Kiafrika zote zina matatizo yanayofanana. Nenda kaskazini, nenda magharibi, nenda kusini, nenda juu chini, all African countries looks the same. Hili jambo haliwezi kuwa kwa bahati mbaya. Mojawapo kati ya shida yetu ya nchi za Kiafrika ni kukosa mipango ya muda mrefu. Na hata maana ya neno mpango ni nini nafikiri hatuelewi kabisa. Mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa taifa ndiyo msingi mama wa bajeti zote katika nchi. Narudia tena, mpango wa taifa ndiyo msingi mama wa bajeti zote katika nchi. Kwa maana kwamba bajeti ya kilimo inatakiwa ireflect mpango wa taifa. Bajeti ya afya inatakiwa ireflect mpango wa taifa. Bajeti ya maji inatakiwa ireflect mpango wa taifa. Bajeti ya uvuvi, bajeti ya utalii, zote zinatakiwa zireflect mpango wa taifa. Lakini sasa unaona Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tumeshapitisha bajeti zingine zote tumemaliza, halafu mpango wa taifa unakuja mwishoni. Hebu tutafakari kidogo. Je, zile bajeti za kisekta tulizozipitisha kama hazita reflect mpango wa taifa tutafanyaje? Je, unapokuwa unafanya biashara kinachoanza ni business proposal ndiyo fedha ije, au inaanza fedha alafu business proposal inafuata baadaye? Kwa sababu mpango ni proposal, ni ramani, ni dira, ni mwelekeo. Kwa hiyo ni mpango unaanza, it is the business proposal that begins. Ukitaka kwenda kupata hela benki, unaandika business proposal ili wale watu wa benki wakiona hiyo business proposal watafinance huo mpango wako ulionao. Kwa hiyo nilitegemea mimi, kwa sababu tumeanza kupata Wizara ya Mipango, mpango wa taifa uwe unasomwa kwanza, alafu mipango mingi, wizara zingine zinapokuja tuwe tunaangalia kila wizara, je, ina reflect mpango wa taifa? Lakini sasa sisi tumeshasoma tayari wizara zote. Tutakapokuwa tunapitisha mpango wa taifa, je, tukigundua Wizara ya Kilimo haijataja kabisa mpango wa taifa? Je, tukigundua Wizara ya Ujenzi haijasema mpango wa taifa? Je, tukigundua maji hajasema mpango wa taifa, tutafanyaje? Tumeshapitisha, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa hiyo tatizo tunalolifesi sisi kama Watanzania ni hasa mpango wa taifa. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Mimi sitadili sana huu mpango wa mwaka mmoja, naomba nidili na mpango wa muda mrefu. Katika kutengeneza mpango wa muda mrefu kuna mambo kadha wa kadha ya kuangalia. Rafiki yangu Profesa Kitila Mkumbo, bahati nzuri wewe ni profesa na ndugu yangu hapo Lameck ni dokta mwenzako hapo. Wizara ya Mipango ndio brain ya nchi, kama hamjaelewa. Wizara ya Mipango ndio brain ya nchi. Na kama hamjajua kwamba Wizara ya Mipango ndio brain ya nchi, basi tumeisha. Lakini ili upange mpango, kwanza lazima uanze na kitu kinaitwa population simulation. Population simulation maana yake kwamba kwa miaka 50 uweze kukadiria idadi ya watu itakuwaje. Kwa mfano sasa hivi napopanga mipango ukadirie ndani ya miaka 50 tutakuwa watu wangapi? Population simulation. Ili ukianza kukisia idadi ya watu ndio uanze kuwaza kwa idadi tutakayokuwa nayo miaka 50 ijayo, ardhi itumikeje, maji yatumikeje, kilimo kiweje, afya iweje. Unaanza na population, yes, unaanza na population simulation. Uweze kuona ndani ya miaka 50 tutakuwa wangapi hapa Tanzania. Jambo la pili, ufanye technology simulation. Pia uweze kuona hivi ndani ya miaka 50 ijayo teknolojia yetu itakuwa imefikia wapi. Ili sasa unapokuwa unawaza hayo uwaze kwamba kilimo tunachokipanga leo kiendane na teknolojia ya wakati ule, ufugaji uendane na teknolojia ya wakati ule, ardhi iendane na teknolojia ya wakati ule, shule, hospitali, chakula, mawasiliano na mipango ya ardhi, uweze kuiona teknolojia ya miaka 50 ijayo itakuwaje, ili sasa uweze kupanga leo. Bila ya hivyo Huwezi kupanga kabisa chochote. Kwa mfano, unapokuwa na vision ya nchi hatua ya pili, lazima uviwezeshe vyombo vya dola. Vyombo vya dola ndio mlinzi wa vision ya nchi. Kumbuka, nchi inapokuwa na vision, kuna watu wako ndani ya nchi na wako nje ya nchi wasingependa nchi itembee katika vision. Kwa hiyo mara tu nchi inapopata vision, kuna watu wanaoshindana hiyo vision ya nchi ili mkwame mahali. Kwa hiyo kwanza uviwezeshe vyombo vya dola. Kwanza wawezeshe polisi, walipe vizuri na uwape vifaa, wawezeshe idara ya usalama wa taifa, walipe vizuri na wana vifaa, uwezeshe vyombo vya dola ili hivi vyombo viwe na uwezo wa kulindia maono yako. Hebu niseme kidogo Mheshimiwa Waziri kwamba unapotaka kutengeneza mpango wa taifa lazima ujue sisi Watanzania ni wazuri katika nini. What are we good at as a country? Kuna mambo ambayo sisi ni wazuri, we don't need to struggle. Kwa mfano, sisi kama Watanzania tunafahamu kabisa ni wazuri kwa kilimo, kwa sababu tuna ardhi ya kutosha, tuna maji ya kutosha. Sisi kama Watanzania ni wazuri kwa uvuvi, tuna mito ya kutosha, tuna wananchi wa kutosha, tuna bahari ya kutosha. Sisi kama Watanzania ni wazuri kwa ufugaji, tuna mifugo ya kutosha na tuna watu wa kutosha. Ni wazuri kwa gesi asilia, ni wazuri kwa utalii, ni wazuri kwa madini. Kuna sekta kama sita ambazo ukitaka kutengeneza vision ya nchi lazima ugundue kwamba sisi Watanzania ni wazuri kwa jambo hiyo, na vision yote ilenge katika mambo haya sita. Lakini nataka kukusaidia jambo moja, Mheshimiwa Waziri wa Mipango. Hutafanikiwa na mipango yako kama utajifungia ndani, wewe na watendaji wako ndio mwanze kutengeneza mipango ya taifa. Hautafanikiwa. Mipango ya taifa inatakiwa kuwa hivi. Tuko na wizara 25. Tuko na wizara 25. Maana yake wizara ya kilimo itengeneze mpango wa taifa wa miaka 50 ikuletee wewe. Wizara ya fedha itengeneze mpango wa miaka 50 ikuletee wewe. Wizara ya afya itengeneze mpango wa 50 ikuletee wewe. Ina maana wewe wizara ya mipango upokee mipango ya kutoka kwenye wizara 25 kuja kwako. Alafu sasa wewe ukompaili kwa pamoja upate mpango wa taifa unaotokana na input za kutoka wizara zote ili utengeneze mpango wa taifa.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki kumtoa kwenye reli Mheshimiwa Askofu Gwajima, mchango wake mzuri. Nataka tu nimpe taarifa, na tumeandika kwenye preamble kisoma kwamba jinsi tunavyotengeneza mipango ya nchi hii inaanzia chini inapanda mpaka kwenye wizara, na hii ambayo tumewasilisha hapa basically ni compilation ya mipango iliyotoka huko chini ikiwemo wizara za sekta. Nataka tu nimpe hiyo taarifa, otherwise mchango wake ni mzuri sana.
Mheshimiwa Gwajima, taarifa hiyo.
Profesa, relax, utachangia tu mwishoni. Relax kakangu. Kwa hiyo inatakiwa wizara zote 25, wizara moja iweze kuiona Tanzania kwa miaka 50, ilete mpango wa miaka 50 wa maji katika nchi. Wizara ya Kilimo iweze kuiona Tanzania miaka 50, ilete mpango wa miaka 50 wizara ya mipango. Alafu wizara ya mipango sasa kwa Kitila, wewe kama kuna kitabu sasa cha miaka 50 kinachotokana na vision iliyotoka kwenye wizara zote Tanzania, kuwe na vision ya taifa ambayo itaongoza taifa lote. Na sasa utakapofanya hivyo, kila ilani ya uchaguzi itakuwa inachovya kwenye mpango wako, ili kwamba ilani za uchaguzi na zenyewe zitakuwa zinaangalia mpango wa taifa, halafu zinachukua kutoka kwenye mpango wa taifa zinavipa vyama vyake. Itakusaidia sana, na hapo tutakuwa tumeanza kuona hasa maono ya taifa. Kwa sababu ya muda wangu, Mheshimiwa Spika, dakika moja tu. Jambo lingine, tuwe na mamlaka ya kuilinda political wing isitoke kwenye maono ya taifa. Tutakapofanikiwa kutengeneza maono ya taifa ya miaka 50, alafu miaka 50 kuna miaka mitano mitano, kuna regime zinakuja miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano. Kuna kitu gani tutakachofanya kumfanya rais wa awamu ya 9, awamu ya 8 abaki kwenye maono ambayo tumeyaweka? Anaweza kuja rais wa awamu ya 11, tumeweka sisi maono ya miaka 50, yeye akaanza vyake. Kwa hiyo lazima kuwe na instruments zitakazoweza kuifunga mamlaka ya kisiasa kubaki kwenye maono ya nchi, ili kwamba kila rais anayekuja madarakani haji kuleta mawazo yake, anakuja kuyatumikia maono ya nchi. Yeye ni mwajiriwa wa maono ya nchi.
Itatusaidia sana kama nchi kubaki ndani ya maono. Narudia tena, Mheshimiwa Naibu Spika, ipo siku tusipoamua kuifunga nchi kukaa kwenye maono na kuyashikilia maono na kutafuta instruments ambazo zinaweza zikaifanya political wing. Bwana wewe bwana, tumekupa kazi. Sisi kama nchi tuna maono, wewe ni mwajiriwa wa maono yetu, nenda ukatutumikie maono yetu, utufanyie kazi maono yetu. Sio mtu anakuja madarakani anafanya anachofikiri kichwani. Kama ni kufikiri kichwani, kila mtu anacho cha kichwani, na kuna siku tutapata mtu asiye na fikira nzuri, tutaangukia pua, hatutaweza kuinuka kabisa. Na kuomba sana Mheshimiwa Kitila Mkumbo pamoja na comrade mwenzako hapo, ndugu yangu Mwigulu Nchemba, muwe brain ya nchi kwa maana ya kuproduce mpango wa muda mrefu wa nchi ili tukisaidia kizazi kijacho na kizazi kilichopo. Asante sana na kushukuru sana, asante sana.
Engineer Samuel Hhayuma.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba yetu ya bajeti kuu. Kwanza nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya kitaifa, hasa mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, reli yetu ya SGR, na tunasikia matangazo kwamba reli inaanza kufanya kazi, maana yake itachangamsha uchumi. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika.